To my channel. And also press this bell icon.
Yanga mtani wa Simba na Simba ni mtani wa Yanga. Hawa watani zenu Yanga tunaona kwa sasa wanafanya mazoezi yao kwenye uwanja wa KMC, na hata afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe amezungumzia kwamba wanaenjoy sana, wanafurahia sana na wanapenda kucheza kwenye uwanja wa KMC. Unadhani nini ambacho kimewaondoa Chamazi, ama kwa nini wasibakia AVIC Town na wameona bora wasogee KMC?
AVIC Town kuna deni, wamefukuzwa. Umeelewa? AVIC Town kuna nini? Kuna deni, wanadaiwa. Ndio maana sasa hivi wanaanjaanja hadi viwanja vya mazoezi hawana. Wewe umeona pichi za Bunju zinavyotengenezwa kule. Bosi kazindua juzi, tayari zishatandikwa kapeti zingine, kapeti mpya za kisasa. Sisi hatuna shida, hatuna njaa ya kiwanja cha mazoezi. Sisi tuna viwanja vyetu vya mazoezi. Sasa ukiona timu kubwa kama ya Yanga inaanja mpaka sehemu ya kufanya mazoezi hawana, wanaanjaanja mara Chamazi, mara wanaenda KMC kufanya mazoezi, mara si wapi, hawaeleweki. AVIC Town wamefukuzwa za ndani. AVIC Town Yanga wamefukuzwa. Na kama hawajafukuzwa, kwa nini waje kufanya mazoezi KMC? Umeelewa? Na hakuna anayemzuia, kwani kiwanja cha KMC ni cha Simba? Kiwanja cha halmashauri. Wanawake halmashauri kukodisha. Umeelewa? Kama wameenda wamekodi, wamefuata taratibu, wamelipia, waache wapigwe hela. Umeelewa? Lakini Simba hawezi kustuka tu kwa sababu Yanga anafanya mazoezi pale. Sisi tunachoangalia ubora wa kikosi chetu. Hatuangalii shirki. Umeelewa? Wao waje, wafanye nini, wacheze, hata wakitaka walale pale pale. Simba hatustuki. Sisi tunachoangalia siku yetu ya mechi. Masaa 72 kabla ya mechi, uwanja wetu tunauandaa, tunaelekea kwenye nini? Kwenye mechi. Hata akitaka mechi za ligi aje kucheza pale. Ame Chamazi aje pale, aje. Si hatumuogopi mtu. Yaani sisi tunachoangalia tunashindaje mechi zetu basi. Umeelewa? Sisi ni materialist, nishawaambia. Timu ziko za aina mbili, kuna idealist team alafu kuna materialist team. Materialist team hizi ni timu ambazo zinafanya practical orientation. Yaani kila kitu by practical. Sisi tunakuonyesha. Ukisema Mavambo mbovu, Mavambo anakuonyesha uwanjani. Ukisema Mukwala afungi, Mukwala anakuja kufunga uwanjani. Ukisema si Barua afungi, yani kila kitu kinaonyeshwa by practical orientation. Na mfano ameuona Simba timu mbovu, zawadi zote tungechukua sisi. Kama zingetolewa zawadi zote, zote tungebeba. Bahati yao kwa sababu TFF wanatoa zawadi mbili, ya kocha bora ambaye ndo amekuwa Fadlu Davids na mchezaji bora ambaye ni nani? Jean Charles Ahoua. Kwani sio alikuwa anamuongelea Ahoua? Haeleweki. Lakini kaja ndo mchezaji bora wa nini wa mwezi. Kwa hiyo sisi tuna prove by practical. Kwa vitendo. Umeelewa? Au mbovu au assist au afungi si nini, kafunga, ametoa assist 3, kahusika kwenye goli 4. Na yeye ndo mchezaji bora. Na hata kama ligi ikisha leo MVP ni nani? Ni Ahoua. Ukija mfungaji bora, Simba striker yake mbovu, safu ya ushambuliaji mbovu, matokeo yake wameyaona. Valentino Mashaka ana goli 2, Mukwala ana goli. Yaani wale watu wawili wa mbele pale tayari wana goli ngapi? Wana goli 2. Na mechi ya juzi ingekuwa ya ligi, Muteba naye alikuwa na nini? Ana goli. Lakini wao Dube mpaka sasa hivi hamna kitu. Nafasi 5 kakosa zote. Sasa Mukwala na Dube nani zaidi? Wewe unaenda na nani? Umeelewa? Kwa hiyo usinene ukamala, wazigua wanakwambia. Yaani usiongee ukamaliza. Umeelewa? Na kidevele kiduka, wazalamu wanakwambia. Uwezi ukakaa hivyo hivyo tu. Iko siku utakuja utafanya nini, utashuka. Na tulishawaambia mchezaji hawezi akakupa misimu minne kitu kile kile. Lazima ata drop. Ndio hao jamaa washaanza kufanya nini? Ku drop. Simba sasa hivi tushatengeneza timu inafanya nini? Inapanda. Kwa hiyo msimu ni wa kwetu, wahangaike, wacheze Chamazi, waje kuchezea sijui KMC, hata wakitaka Bunju waje. Waje walipe hata Bunju pale, walipe kiwanja cha mazoezi kimoja tutawapa pale. Si viko picha mbili. Kuna picha yenye sibandia na nini? Na original. Sawa OG. Waje tutawapa kimoja. Maana hiyo wanatia aibu. Klabu kubwa kama Yanga huwezi kukosa kiwanja cha mazoezi. Pale Jangwani washatia vifusi, wangepata wangetandika hata nyasi wakaweka magoli, wafanye mazoezi. Klabu kubwa kama Yanga ni aibu kuzurura zurura. Hawajui wafanye mazoezi wapi. Mara leo wako Gymkhana, mara leo wako wapi, mara wameenda Chamazi, mara unaanja ya nini? Na akienda wanatembea na waganga kwenye gari. Waganga wa nini sasa? Wewe timu kubwa, wewe ushataka ukubwa wa Afrika. Alafu bado unakuwa na minzi za Yaani katika timu za Afrika wale wakubwa, timu ambayo bado iko kishirikina shirikina ni Yanga. Afrika wakubwa wa Afrika wale hatuna mambo hayo. Umeelewa? Lakini angalia wao kwenye wanaruka ukuta, mara unasikia wamepita geti tofauti. Mechi yao hii ya juzi tu hapa, mechi ya dabi, si walipita geti lile huko. Sasa wewe mkubwa unaogopaje kufuata kanuni na sheria za mpira? Pita kwenye geti kuu kama wenzao wanavyopita. Umeelewa? Kwa hiyo ukubwa, unapoambiwa wewe mkubwa, maana yake ufuate ethics za mpira ndio uonyeshe ukubwa wako. Watu wapate haki za matangazo. Lakini leo linakuja basi zima anashuka mwalimu tu. Sasa hiyo timu ya aina gani? Kwa hiyo hao wamezoea mambo ya ulozi ulozi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatupo huko. Wao uwanja wa KMC si hautuhusu. Wao wakaongea na KMC. Sisi pale tunaenda kukodi siku ya mechi, hatuchezi mazoezi. Sisi pale siku ya mechi, siku moja tutakuja tutacheza mechi yetu, tunafanya nini? Tunasepa. Mchezaji kama Mavambo, mchezaji kama Ateba, Mukwala, una Joshua Mutale, wewe hata uloge vipi? Sasa mpira itakukataa tu. Wale walogeki. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatustuki na wala hatuwaogopi. Yaani hilo walijua kabisa. Kama walijua kwamba wakifanya vile watatutisha, watu wa Simba tukaelewa juu, huko si hatuko. Hatuogopi hata kidogo. Sisi tunachoangalia tunaandaje mechi yetu. Kwa sababu uongozi wetu ni bora, una good for plan, una good coordination, una good what? Una good transparent and accountability. Sawa? Na ina good nini? Ina good forecasting. Kwa hiyo tunajua mechi yetu tuiandae vipi? Tunajua tuingieje uwanjani. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi hilo swala la wao kuja kucheza mazoezi pale, si mechi si nini, sisi haijatustua hata kidogo na wala hatustuki. Unaelewa?
Bana JB sina.
Poletoa Kagoma umeona mpaka leo. Upande wa pili huku mpaka leo bado tu wanaendeleza scenario zao za kusema kwamba huyu mchezaji ni wa nini? Ni wa kwao. Umeelewa? Lakini si mchezaji tumesainishana nani? Na Singida. Singida ndio alotuuzia sisi mkataba. Na ni mkataba wa nani? Wa Kagoma.
Na sikukate kauli tukiwa tumesalia kwenye viunga hivyo hivyo vya Msimbazi. Umeligusia swala la Yusufu Kagoma ambalo tunapozungumza taarifa zinasambaa sana kwenye mitandao zikieleza kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imetaka kwamba Kagoma asimamishwe, lakini zipo taarifa zingine ambazo unazisoma kwenye mitandao ya kijamii zinasema wao Yanga wamesimamia kwenye msimamo wa kwamba wanataka Simba apokwe alama 6 ambazo Kagoma alihudumu kwenye mchezo dhidi ya Tabora, lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate ambazo zote mnyama aliibuka na ushindi. Yanga wao wanataka apokwe, na pia inasadikika kwamba Yanga wao wamekanusha taarifa ya awali iliyokuwepo asubuhi kwamba wao walikuwa wametoa tamko la kumsamehe Yusufu Kagoma. Kwa hiyo tunapozungumza hii ni taharuki ambayo ipo kwenye mitandao inazunguka. Kwa hiyo wanachama, mashabiki na hata wapenzi wa Simba bado hawaelewi. Wewe kwa upande wako, baada ya kuliona sakata hili leo hii tunapozungumza, bado habari ni ya moto. Kama JB, una nini cha kuambia sasa wana Simba?
Hakuna mwana Simba ambaye mwenye taharuki wala mwenye mshtuko kuhusu swala hili. Wana Simba ni watu ambao wana elimu. Umeelewa eh? Wana elimu na watu wao, mainfluencer wao, tuna elimu za kutosha katika kuwapa elimu juu ya swala hili. Kwani Kagoma Simba wamemchukua, wamemsajili wapi? Wamemwokota jalalani yule au wamemkuta ni free agent? Simba Kagoma wamefanya makubaliano kati ya Simba na nani? Na Singida Black Star. Umeelewa? Yanga wao walifanya makubaliano na Kagoma. Sisi tumeenda kumnunua kwenye timu yake ya Singida Black Star. Kwa hiyo kesi humo ndani TFF hakuna. Kati ya Simba na nani? Simba na Yanga. Wao kama kumshtaki watamshtaki Kagoma kama aliwachukulia kishika uchumba chao. Wanajua wao. Umeelewa? Na washawahi kushtakiana na Simba mwaka gani wakashinda kesi. Simba, viongozi wa Simba ni viongozi wenye uweredi. Wanafahamu nini maana ya mikataba. Si hatuna mikataba ya kugushi. Umeelewa? Ile kesi ni ya Kagoma na nani? Na Yanga. Kama kipindi kile cha Morrison, Yanga walikuwa wanamdai Morrison, tulikupa dola 5,000 yetu uirudishe. Umeelewa? Kwa hiyo hawajawahi kushinda kesi na Simba. Kwani swala la Bernard Morrison lilikuwaje? Si lilienda mwaka mzima wakaenda mpaka kasi huko. Umeelewa? Lakini Simba hawana kesi. Sawa? Kesi na Yanga eti kuhusu mchezaji Kagoma. Kagoma sisi labda wangetushtaki Singida. Singida ndo tulofanya makubaliano nao. Kama vile Coast na Simba, kesi ni Coast na nani? Na Simba. Ndio maana Lawi mpaka sasa hivi Simba wamekaa kimya wamtumii. Na wala Coast naye anaogopa mtumii. Umeelewa? Mpaka swala litakapofanya nini, litakapomalizika.
Lakini kwa Kagoma sisi biashara tukufanya na Yanga. Biashara ya Kagoma sisi tumefanya na Singida Black Star. Kwa hiyo wana Simba waondokane na hizi propaganda. Hawa hawana pa kushika. Yaani sasa hivi na ukiona Yanga anaanza kuzitafuta pointi za mezani, Simba hapo kwa pointi mezani kashaona hakuna timu inaweza kaifunga Simba kwa kikosi walichokuwa nacho. Umeelewa? Lile swala la kusema hata pale juu Simba ashuke. Kwa hiyo wao sasa wanatafuta pointi za mezani, Simba anyang'anywe ashuke pale. Hilo swala alitokuja kutokea. Na ligi yenyewe inaweza kaishi hapo hapo.
Sawa, uligusia watani zenu na umesema kwamba watani wa nchi hii kwenye upande wa mpira ni Simba na Yanga. Mashabiki ambao wao wamesimama kwenye mlengo wa kuikosoa tu klabu na si vinginevyo. Akaulizwa kwamba wao kama viongozi wa Simba hili wanalichukuliaje? Amejibu kwamba zipo taratibu na klabu inafahamu kwamba wapo hao mashabiki ambao wao wamesimamia kuikosoa Simba, lakini wanafahamu kwamba wana Simba wao wanajuana kwamba huyu ni Simba, huyu sio Simba. Wewe sasa kama JB unadhani ni wakati sahihi wa watu hawa kuchukuliwa sheria, kwamba labda kwa nini labda wasipewe elimu kama unahisi hawafahamu vizuri taratibu za klabu?
Hawa sio kwamba wafahamu, wanafanya kusudi. Umeelewa eh? Hawa sio kwamba wafahamu, wanafanya kusudi. Hasa mtu kama yule Mchome, wote mchukue yule ni mshabiki wa Simba. Simba imeshinda goli 3-0, anakwambia bado Simba imbovu. Hizo goli wamebahatisha. Kwanza Tabora wenyewe si ni wabovu, si nini, vitu vingi anaongea. Jezi za Simba zimetoka bado si anakwambia jezi za Simba mbovu, sijui kitu gani, neno sanda, sijui nini, sijui. Yaani mambo mengi anafanya anaongea. Simba imeshinda goli 4 bado anakwambia hao Fountain Gate ni wabovu, sijui nini. Na wakati hao Tabora wanaoitwa wabovu wameenda wamemfunga na Mungu. Hao Fountain Gate unaambiwa wabovu wameenda wamemfunga tena na Mungu. Umeelewa bwana? APR ambao tulikuwa tunaambiwa ni wabovu wameenda wamemtoa Azam kwenye mashindano. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja unaona kabisa huyu sio mshabiki wa Simba. Huyu ni mshabiki wa upande wa pili, isipokuwa anavaa jezi ya Simba katika kuitukana nini? Kuitukana Simba. Kwa hiyo watu kama hawa hawahitaji elimu, wanafahamu nini wanachokifanya. Umeelewa eh? Wanafahamu nini wanachokifanya. Kwa hiyo mtu kama huyu ni kumchukulia hatua za kisheria, kwa sababu anachafua brand ya nini? Brand ya Simba. Mtani wa jadi ni Yanga. Mtani wa jadi wa Simba ni Yanga na mtani wa jadi wa Yanga ni Simba. Hawa ndo wanaweza wakataniana. Vaa jezi ya Yanga iseme Simba. Vaa jezi ya Simba iseme nini? Iseme Yanga. Si umeelewa? Lakini ukimwona mtu anavaa jezi ya Simba hapo anasema Simba. Anavaa jezi ya Yanga hapo anasema Yanga. Huyu tafsiri yake ni mharibifu. Anaichafua brand ya nini? Brand ya hivi vilabu viwili. Kwa hiyo hawa sio mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wakichukuliwa hatua ni sahihi. Hawana kuhitaji elimu. Elimu tushatoa sana. Umeelewa? Elimu tushatoa sana. Sababu kama kuna kukosoa alafu kuna kubeza. Umeelewa? Au kuongelea vibaya club. Kuna kukosoa club. Kukosoa maana yake ni kile kitendo kibaya kilichofanyika ndani ya club. Kitendo ambacho kinasababisha klabu isiende katika ule mstari unaotakiwa. Umeelewa? Kwa mfano sajili ukiziangalia unakuta sajili zinazofanyika wachezaji wengi wanatokea nyumbani hawana mikataba, wengine ni ma free agent. Mtu kaacha mpira miezi 6 si 9, alikuwa injury miezi 9, afu wewe ndio unatuletea sisi kina Sawadogo wale kina Bakari Salisu kina nani. Yaani vitu kama vile ndio unaweza pale sasa ndio ukiongea lile swala ndio pale umekosoa. Sio, umeelewa? Leo unaondolewa Sawadogo, unaondolewa Bakari Sali, unaletewa kiungo kama nini? Debora Fernandes, au unaletewa Augustine Okejepha. Wachezaji ambao Okejepha ni MVP wa ligi ya Nigeria, akatoka kumaliza ligi na amekuwa MVP katika nchi yake, kwenye ligi ya nchi yake. Mavambo amekuwa MVP ndani ya Angola. Kwa hiyo unaona kabisa hawa ni wachezaji ambao wametoka kutumika. Umeelewa? Immediately wanatoka pale wanakuja wapi? Wanakuja Simba. Kwa hiyo unaona kabisa hapa uongozi umefanya nini? Umejirekebisha. Hapa ndo maana ya kukosoa. Si umeelewa? Unaletewa mtu kama Mukwala anatoka Asante Kotoko. Unajua kabisa alikuwa anacheza Asante Kotoko na hata profile zake ukigusa unaambiwa alikuwa Asante Kotoko na msimu huu amemaliza na goli kadhaa. Timu ya taifa ya nani ya Uganda ameitwa, yupo kule wanaenda kucheza na South Africa. Kwa hiyo unaona kabisa ni wachezaji wa aina gani. Unaletewa Valentino Mashaka, unaona huyu alikuwa anacheza. Valentino Nouma, unaona huyu alikuwa anacheza. Unaletewa Musa Kamara, unajua huyu ni golikipa wa timu ya taifa ya Guinea na ameitwa timu ya taifa na ametoka kwenye kutumikia klabu yake. Kwa hiyo unaona kabisa ni sajili ambazo wachezaji wameletwa wakiwa na profile zao na wakiwa na hadhi zao na mikataba imevunjwa. Umeelewa?